E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mwijaku DC kama DC wa Instagram. Mwijaku bwana ameweza kuona tukio ambalo limefanyika kati ya HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz pale Ikulu. Kiukweli kwa upande wa Mwijaku ameweza kufurahi sana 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 kuona Mwijaku pamoja na eti kuona Mwijaku kuona HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz wamepatana. Unaona bwana, na Mwijaku bwana kaposti video ambayo bwana inaonesha hawa watu wakiwa wanasalimiana.
Sawa, ndugu yangu kabisa. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa, ndugu yangu kabisa. Watu wa maana kabisa, good love. Watu wa maana kabisa. Salamu safi kabisa. Safi kabisa. Watu wa maana kabisa, watu wa maana. Sawa, ndugu yangu kabisa.
Alafu nakuja na kusema watu wa maana kabisa, HARMONIZE pamoja na DIAMOND Platnumz kupatana limekuwa ni jambo la heri, jambo la maana. Pembeni hapa namuona Sallam SK yupo amekaa anasikilizia tu michongo, na Mwijaku akaja akaandika kwamba nguvu ya mama haina mpinzani. Samia Suluhu Hassan, umenipa maelekezo na nimetekeleza. Watu wa maana kabisa. DIAMOND na pamoja na HARMONIZE wamepatana, wamepeana mkono tayari hapa hapa Ikulu. Yakaja akasema Mwijaku njoo. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba leo HARMONIZE kaomba picha kampanga Mwijaku toka magetoni, nikutanisha naye ni mroge. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba kweli kabisa, maana Konde ndo anamtafutaga sana Simba. Yakaja akasema kwamba na hiyo ndo heshima yenyewe, kozi Konde kapita mikononi mwa Simba. Honestly nimependa sana. Kwa sababu kwamba ila kwa nini hampendi watu wapatane jamani? Kwa sababu kwamba sio mbaya, HARMONIZE mwenyewe anakubali kuwa DIAMOND Platnumz ndio kamtoa. Kwa sababu kwamba ndio tulivyo wa Tanzania, wengi wetu tuna husida, chuki na roho mbaya. Kwa sababu kwamba roho mbaya hazijengi jamani, watu wanafurahi kweli kweli, ila wewe unaumia. Shetani mkubwa. Kwa sababu kwamba HARMONIZE ni mnyenyekevu sana. Kama mtakumbuka hata alivyotoka aliendelea kumsifia DIAMOND Platnumz, lakini upande wa pili walikomaa naye akaacha, lakini kila mara alikuwa akihitaji amani kwamba kila mara alikuwa akihitaji amani. Ona alivyokutana na Kiba mara chui, ila DIAMOND Platnumz bifu na wenzie huwa haliishi kiwepesi. Kwa sababu kwamba DIAMOND Platnumz ametoa macho makubwa, anamuogopa Konde. Huyu akaja akasema pia kwamba macho ya hivyo huwa ya kuogopa. Anasema kwamba na mimi nayajua kabisa. Huyu akaja akasema pia kwamba alijua kipigo na swaumu ilivyo kali. Kwa sababu kwamba angeongea ujinga angepigwa ngumi kama chawa wake. Yakaja akasema pia kwamba kama unapenda kolabo ya Simba na Tembo like hapa. Huyu akaja akasema pia kwamba walai mpaka raha ise, Allah wazidishie neema nyinyi, kwamba Allah wazidishie neema nyinyi na walio waunganisha inshallah DIAMOND pamoja na HARMONIZE. Yakaja akasema sauti ya Mwijaku inanifanya sisikii vizuri sauti zao kama wanaongea nini. Yakaja akasema nimecheka hadi nimejamba jamani. Katoa mkono tena. Yakaja akasema pia kwamba nipe mkono tushindane. Yakaja akasema pia kwamba Konde amekwisha. Kwa sababu kwamba nimependa sana hii walai. Kama umefurahi kama mimi basi gonga like hapa. Yakaja akasema pia kwamba nimepiga kelele kama kichaa. Kwa sababu kwamba kama unafurahi kuona DIAMOND Platnumz pamoja na HARMONIZE wamekutana tena, like hapa. Kwa sababu kwamba nakupigia kesho, vipi umebadilisha namba? Alisikika HARMONIZE, kumbe namba hakuvutaga bwana. Yakaja akasema kijana sasa hivi unapenda sana udaku kila sehemu na kuona upo. Yakaja akasema what a moment. Kwa sababu kwamba bro today I'm so happy mpaka basi. Kwa sababu kwamba nitumie hela hapa ni mtumie Mwijaku. Kwa sababu kwamba hii ndo maana halisi ya ubinadamu. Makando kando yetu yasitugombanishe.
Huyu akaja akasema pia kwamba naomba kutoa maelekezo kidogo, kama hii page ni akaunti mama ya Crown FM, haistahili kucomment kila posti ya mtu yeyote. Mwendeshaji wa hii page anasema kwamba hilo alitazame. Unaona bwana, so manake hebu tuone hapa. Hii sio akaunti original jamani, ni fake. Yakaja sasa pia kwamba utakuta kwamba hatutaki undugu naye. Anyway, Harmonize, I'm so happy. Anasema kwamba kuona umepatana na bosi wako, kwa sababu kwamba ndo binadamu tunapaswa tuishi hivyo. Yakaja akasema mbona huyu baba aliyekaa chini jicho lake hapana jamani, sio maana gani. Yakaja sasa mashallah mashallah, nimefurahi eti jamani kuwaona hawa watu wamepatana tena. Mwingine pia akaja akasema kwamba I like this. Yakaja akasema pia kwamba na kumambi game ana maana gani? Na kumambi game imerudi kuwa international sasa. Harmonize na Diamond Platnumz, congratulations kwenu. Yakaja akasema pia kwamba da, unafiki ni mbaya sana. Yakaja akasema kwamba bongo imekaa kimchongo mchongo sana, kiki tu, hakuna beef wala nini. Naona bwana, so huyu hapa anasema bongo imekaa kimchongo mchongo. Hapo ni hakuna beef wala nini. Kwa sababu kwamba huu ni upendo zaidi ya upendo. Kama ulitamani uje uone wakipiana mikono kama hivi, gonga like. Kwa sababu kwamba shida ya hawa jamaa sio watu, sio watu wanaozunguka kwamba anasema kwamba shida ya hawa jamaa sio wao, bali ni watu wanaowazunguka ndio wanaowagombanisha. Wamezungukwa, wamegeuza miradi ugomvi na mikwaruzano yao. Yakaja akasema pia kwamba mkono huo, kwa sababu kwamba Harmonize akimpa mkono mama yangu, kwamba Harmonize kampa mkono mama yangu. Yakaja akasema pia kwamba ila hapo kuna mmoja moyo wake hauko mkunjufu. Kwa sababu kwamba nimependa sana hii, alhamdulillah. Kwa sababu kwamba that is life. Good life, good, kwamba good life, good to enjoy. Diamond Platnumz professional, Harmonize safi sana. Yakaja akasema pia kwamba Monde ana wasiwasi sana, hana furaha. Yakaja kwamba hiyo ni kali ya mwaka. Huyu akaja akasema kwamba Ramadhani for peace and love. Kwa sababu kwamba naitaka hii kabisa. Kwa sababu kwamba watu wa maana kabisa hawa.